Leo kweli leo tuna burudani. Mkono wa mama safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama wilaya, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikwambie jambo moja, hawa mama unawaona hapa kwa umoja wao wamesomesha wamama wawili kozi ya labor base kwa gharama zao wenyewe. Wamewachangia wakaenda kuwasomesha, wakapata certificate mbili za wamama za kozi ya labor base. Certificate hizo imetumika mmoja tu sasa hivi, tayari wameshafungua kampuni yao inaitwa hii Mkono wa Mama, inafanya kazi za ukandarasi kama walivyo wakandarasi wengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyoandika ilivyosoma kwenye risala yetu, na mimi naomba nigusie gusie kidogo kabla sija kuomba rasmi sasa uje uongee na hadhira hii. Changamoto kubwa ya hawa kina mama, wanahitaji kuwezeshwa. Hawa kina mama wanahitaji kupewa kazi, wana nguvu wao, wanaweza kufanya kila kitu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukweli usiofichika, ukitembea katika manispaa mjini kote utakuta kazi kubwa zinazofanya katika sekta za fedha zinafanywa na wakina mama. Maana yake ni kwamba wakina mama ni waaminifu, hiyo haina ubishi. Ukitembea leo, mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye petrol station zote 90% wanaouza mafuta ni akina mama. Ukitembea leo mjini, wanaokusanya ushuru wa maegesho wa magari wote ni wakina mama. Lakini ukweli ni kwamba mwenye kampuni hiyo ni mbaba mmoja amelala nyumbani kwake, si ni kweli? Sasa kama wakusanya pesa kwa barabarani 99% ni wakina mama, kwa nini hiyo kampuni ya kukusanya ushuru isiyo ni wakina mama? Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni kuombe kama risala yetu ilivyosema, najua wewe ndo baba, wewe ndo baba yetu katika wilaya manispaa yetu hii. Hawa kina mama wanaweza kubeba zege, wanaweza kupiga matofali, wanaweza kazi zote hawa kina mama. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nishereheshe kidogo ili hii risala yetu iweze kueleweka. Hawa kina mama hawa tulikaa tukafikiria sana, tukaumiza akili sana, lakini tukagundua changamoto ya kina mama hawa kubwa kabisa kinachoumiza akili yao ni afya. Hawa kina mama hata ukiwapa milioni 10 10 kila mmoja, kama hujatatua tatizo lao la afya, ili ule mtaji wanakula wote. Mama hawezi kubali akiumwa au mtoto anaumwa alafu eti anasema ana mtaji, aendelee kuutunza ule mtaji, atachomoa kwenye mtaji ataenda kumtibu mtoto. Tumetembea kwenye taasisi tofauti kuona namna gani tutaweza kupata kwanza bima za afya za hawa akina mama wa Njoro. Benki ya NMB wamekuwa wa kwanza kusema wao watatusapoti sisi bega kwa bega kuhakikisha hawa akina mama watapatiwa bima za afya kwa kitu kimoja kikubwa, kwamba tayari wana kampuni ya Mkono wa Mama ambayo itakuwa inafanya kazi na garanti yao ni ile akaunti yao iliyoko kule, kwa kuwa ina mzunguko wa pesa, basi wako tayari kuwasapoti hao akina mama kwa kuwapa mikopo waweze kupata bima za afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kina mama hawa ni kuhakikishie, tukifanikiwa kuwapa bima za afya hawa kina mama, ukiwapa shilingi 30,000 kwenye mtaji wa kuuza mboga utauona. Ukiwapa shilingi 20,000 kwa mtaji wowote unaotaka uwe mdogo kiasi gani, utauona ule mtaji faida yake kwenye jamii. Changamoto ambayo tumekutana nayo, tayari tumeshafungua kampuni ya Leba Base, lakini wakati huo huo, mheshimiwa mgeni rasmi, tumefungua, tumesajili na tumeshapata leseni ya manispaa ya kukusanya ushuru. Kazi hiyo kina mama wanaweza. Hawa kina mama hawa tukiwatuma kwa barabarani wakatukusanyie ushuru wa magari wanaweza. Na ndio maana leo umeona tuliita wakina mama 800, wako zaidi ya 1000 hapa leo. Hakuna aliyebaki huko Njoro. Wote wako hapa kwa sababu wameambiwa leo tutakwenda kuongea na Mangi, na ukifika kwa Mangi unasema kila kitu. Nafikiri wanatamani kuongea kila kitu. Leo wanajua watakaa hapa, hawajala chochote, lakini hamu yao kubwa ni kukusikiliza wewe, na wanaamini Kile kilio chao cha kupatiwa ajira kinakwenda kupatikana na kwenda kupatiwa ufumbuzi kwa mama hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesema nishereheshe machache katika risala yetu, lakini ukae ukijua Mheshimiwa mgeni rasmi, wakina mama hawa ni vikoba vyote wamekuwa na kauli moja, hawaangalii chama, wote wameungana. Viko vikoba ndani ya kata ya Njoro vilikuwa upande wa pili wa Chadema, vya CCM, lakini tulipokuja na idea ya mkono wa mama kampuni, wote wamekuwa kitu kimoja na wameweka tofauti zao za kichama, wameziweka pembeni tofauti zao zote, na sisi wote ni wamoja. Sasa hivi akina mama hawa tunawaita, tunaongea, tunakubaliana jambo kwa pamoja na tunakwenda kwa ajili ya kutafuta maendeleo yetu na familia zetu katika kata yetu ya Njoro, na wakina mama ndio nguzo katika familia zetu. Njoro hoye! Njoro safi!